Nawe kati zizi la Bwana, ingia nawe uokolewe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia nawe kati zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia nawe kati zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia, ingia nawe kati zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ndiyo, tunakwenda kuanza ibada. Kwa hiyo tutasimama sote ili tuweze kuipandisha bendera. Simame, tumuoneshe Mungu tayari tumekuwa mahali hapa. Mungu Baba wa mbinguni, muweza yote, Bwana, tunaongeza kusema tena asante, e Mtakatifu. Tazama ni muda mzuri tena Bwana ambao tumekuja mbele zako. Naomba kama lisemavyo neno lako, e Mungu wa mbinguni, tunapokusanyika wewe Baba unakuwa pamoja na sisi. Tunaomba tena uwepo wako Mungu uanze pamoja na sisi. Bwana uonekane katika kipindi hiki na uende kujifunua kama vile Mungu. Zaidi ya yote tunasema asante Bwana kwa kazi kubwa ambayo umeitenda wiki mzima. Tulikuwa tumetawanyika Bwana, tukiwa mbalimbali bila kufahamu, lakini Mungu kwa neema yako umetulinda sote, na leo tena tumerudi mahali hapa. Ndio sababu hatutakosa kusema asante, ndio sababu hatutakosa kuinua utukufu wako. Acha utukufu kurudilie tena Bwana wa majeshi. Asante Mungu kwa neema hii ambayo umetujalia, hata na wale bado wangali njiani Bwana, tunawaacha ndani ya vitanga mikono yako. Yesu wangu, waongoze katika amani na salama yako, waweze kuingia katika hema lako Bwana, walisifu jina lako. Asante Mungu wetu, wewe ni Alfa, anza pamoja na sisi. Tunahitaji tukuone Bwana katika vipindi vyote, ukidhihirika na kujifunua kwetu hadi utakapofika ukingoni. Mungu wa mbinguni, umalize pamoja nasi kama vile Omega. Asante Bwana kwa presence yako kati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana na Mwokozi wetu aomba, amen. Tutakwenda kufungua vitabu vyetu vya wokovu namba 22. Tunarudi tena. Yesu Kristo Bwana wangu, una amri na uwezo za kuziondoa dhambi, natakasa roho yangu. Nitolee, nitolee masama ya dhambi zangu, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho wa safari, unitwae kwako juu. Mbele, mbele nilikuwa, mbele nilikuwa mwovu, nilikukataa Yesu kwa hakika Ya dhambi, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho. Unitwae kwako juu. Bwana, Bwana Yesu usamehe dhambi nilizozifanya, sitike majaribu, nguvu yako inilinde, nitolee masamaha ya dhambi zangu, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho wa safari, unitwae kwako juu. Tangu sasa wewe Yesu Mwokozi, Mwokozi na rafiki, nimetengwa na shetani, niwe wako siku zote. Nitolee masamaha ya dhambi, niokoe na jaribu, unilinde mwisho. Unitwae kwako juu. Nitolee masamaha ya dhambi, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho. Unitwae kwako juu. Enda kusoma Zaburi ya 20 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 9. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako. Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amwokoa masihi wake. Atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi Tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana, umwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Amen. Ndiyo Bwana, tunakuja tena mbele zako, sisi ambao tunakutegemea wewe, sisi ambao tunajua kwamba bila wewe sisi si kitu Bwana. Tunajua Bwana umekuwa yote ndani ya maisha yetu. Mungu wa mbinguni, tulipokosewa ulikuwa yote, tulipobarikiwa ulikuwa yote, na tutakapobarikiwa tena Bwana utakuwa yote. Yesu, tunakutegemea wewe, tunakuja mbele zako Bwana, maana neno lako linasema wanaokutegemea ni kama mlima Sayuni usiotikisika. Tazama hawa wanataja magari na wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Mungu wetu ambaye ni wewe umetukomboa kutoka utumwa wa dhambi na kutufanya kuwa taifa lako teule. Acha Bwana, kwa yale yote ambayo tumeyapitia yasiyokupendeza Baba, tunaomba tena uturehemu, utusamehe Bwana, tupate kibali machoni pako mchana wa leo, hata na sadaka zetu Bwana zipate kukubaliwa machoni pako, hata na mawazo yetu Mungu yakubaliwe na wewe, mashauri yetu Bwana yapate kibali machoni pako, maana ni wewe msaada wetu, ni wewe nguzo yetu, ni wewe mwamba wetu, ni wewe makimbilio yetu, ni wewe uzima wetu. Bwana, tunakuhitaji mchana wa leo. Yesu tuoshe, Yesu tutakase, Yesu tufanye tena watakatifu. Bwana, tuinue tena patakatifu pako Baba, ili Mungu wa mbinguni tuhesabiliwe haki pamoja na watakatifu wako. Oh, asante kwa wingi wa rehema zako Mtakatifu. Tazama huyu baba aliye mahali hapa, tazama huyu mama aliye mahali hapa, tazama watoto walio mahali hapa, hata ndugu zetu bado wangali njiani. Bwana, jicho lako la huruma liwatazame Bwana. Turehemu Mtakatifu Mungu wetu, maana neno lako linasema Bwana, unapotusamehe hatuko tena chini ya hukumu wala laana, lakini Bwana tunakuwa wana katika nyumba ya Baba. Tunaomba rehema zako Bwana zitujie. Yesu tutakase, Yesu tutengeneze, Yesu ondoa kila kibambazi ambacho kinaweza sababisha tusione uso wako siku ya leo. Tunakuhitaji Bwana. Oh, damu ya Yesu ambayo ina nguvu, ambayo ina mamlaka, ambayo ina uweza ya kuosha kila dhambi. Bwana, tuoshe na dhambi zetu. Bwana, tutakase na makosa yetu katika damu ya Yesu Kristo. Oh, asante Yesu, damu yako yatosha Bwana kwa ukombozi wetu, kwa jina la Yesu, amen. Amena. Basi tutaenda kukaribisha wanasifa, watasogea ili waweze kutuongoza katika zile nyimbo mbili za wokovu, na wengine tutasimama sote tuweze kumwimbia Bwana wa majeshi. Karibu wanasifa wote mahali mlipo, tumwimbie Bwana. Amen. Wimbo wa 276, 276. Wenye kuwa na mikro wengine wapite ngambo, sauti ziende kwa pamoja. Wengine wa mikro waende huko.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wapi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa hali. Lakini najua,
Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa.
Yani
Njiani sijui maana Nichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni. Na kama Eliya upesi kabisa, nitakavyoacha dunia. Uchungu na shida za huko takwisha, milele nitashangilia. Uchungu na shida za huko takwisha, milele nitashangilia. Tutamshujudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja. E Mungu akina na mwenye rehema, katika shauri lake. E Mungu akina na mwenye rehema, katika shauri lake. Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana kwa watu na matumaini yenye uzima urithi ninao mbinguni. Na matumaini yenye uzima urithi ninao mbinguni. Na matumaini yenye uzima urithi
Amena.
Amen.
Twagenda mu Kirundi namba 100.
Namba 100 Kirundi, wenye kuwa na vitabu ya Kirundi.
Zoririmba igitangaza Yesu mwami yakoze, ko yahungiwe mw'ijuru mwapini Golgota.
Tangaza Yesu
Zoririmba
Itangaza Yesu mwami yakoze,
Zoririmba
Amena. Kumbe yapo matumaini wapendwa, siku moja tutaimba mbele za Bwana. Kwa hiyo tunafika muda mwingine mzuri ambao ni muda wa kupokea wageni. Tuombe kanisani, kama kuna yule ambaye ni mgeni kati yetu anaweza kusimama nasi tuweze kumpa nafasi ili aweze kujitambulisha. Karibu kama mgeni yupo. Basi naona sote tuko wenyeji, lakini tunakuwa na siku wachungaji wetu hawakuweza kuonekana. Mmoja amekuwa safarini, mwingine amekuwa mgonjwa. Yamkini tu tuwape nafasi waweze kusalimu kanisa. Karibu, tutaanza na mchungaji hapa, alafu tutamalizia na mwingine pale.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Furaha ipo. Kulala na kuamka, lazima tumshukuru Mungu. Asante kwa maombi, tulienda salama tukarudi salama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi tena sana kuwaona. Kweli nilikuwa mgonjwa kama vile mchungaji amesema, na mpaka sasa madhaifu ya ngali, lakini maombi yenu yako yanafanya kazi. Haleluya.
Je, furaha ipo? Basi vigelegele tena kwa Yesu. Amen, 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 amen.
Ushobora kugaragaza ibyikinze.
Amen, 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 amen. Kumbe tuko na waimbaji wazuri wanajua manyimbo, wanajificha ficha tu. Kitabu cha Kirundi kinajaa nyimbo, watu wanazijua, lakini mnashindwa kutufundisha. Hivi tuko tunaenda tunawaonaona pole pole tu, hamuta tukwepa tena.